Hunger doesn't wait for
Njaa haiwezi kusubiri rasilimali zipatikane, au watu wasio na makazi hawawezi kusubiri rasilimali zipatikane. Ni kauli aliyotoa mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR baada ya kutembelea kambi ya Gas ya wakimbizi wa ndani huko Galkayo nchini Somalia na kujionea maisha ya wakimbizi ambao hawana vyoo wala kliniki za kupeleka watoto wao. Akiwa kambini hapo alitembelea familia mbalimbali ikiwemo ya Sudi Saladi Dirie. Mwanamama huyu anaonekana akimnyonyesha mtoto wake huku yeye na watoto wake wengine watatu wakikwangua ukoko wa wali kwenye sufuria na kula, huku pembeni mume wake amekaa ameshika tama. Sudi anasema watu wote walioko kambini hapo waliathiriwa na ukame miaka ya nyuma, lakini ukame wa sasa umewafanya wote kufungasha virago.
Qofba mar bay abaartu saamaysa. Abaarihii hore qof baa wax u hareen, qofna wax ma harin.
Akiwa bado katika eneo hilo la Galkayo, alitembelea kambi ya Jehdin ambapo UNHCR imekamilisha ujenzi wa nyumba za kudumu za wakimbizi. Kadumo Ahmad Muhammad ni mnufaika wa nyumba hizo, anasema ingawa nyumba inaweza isiwe kubwa ya kutosha familia nzima, lakini angalau wana makazi bora na hilo wanashukuru.
Maasha Allah, wuu ka bedelay
Tunamshukuru Mungu, maisha yetu yamebadilika sasa. Tuna nyumba, tuna mlango wa kufunga, tuna faraha na heshima. Zamani tuliishi kwenye kibanda kilichotengenezwa kwa vitambaa.
noo ahaa.
Baada ya kujionea hali halisi za wakimbizi, Kamishna Grandi akapaza sauti kwa jumuiya za kimataifa kuharakisha hatua za usaidizi, kwani unahitajika kwa haraka sana, na akasisitiza ushirikiano utolewe kwa serikali za mitaa pamoja na taasisi za fedha nchini Somalia, kwani hata rasilimali kidogo zikipatikana zinaonekana kuleta mabadiliko makubwa kwa wakimbizi.
There are a few projects around Somalia
Kuna miradi michache katika maeneo mbalimbali ya Somalia ambayo UNHCR pia inashiriki, huko Kismayo na hapa na maeneo mengine, na nadhani hii ni mifano mizuri, si migumu kuiga na ni ya gharama nafuu. Hivyo tunahitaji kuwekeza si tu kwenye mashirika ya kibinadamu, lakini pia kwenye mashirika ya maendeleo na katika taasisi za fedha ambazo zinahitaji kuwapa watu wa Somalia mustakabali wenye matumaini zaidi.
for a hopeful future.
Kwa mujibu wa mtandao wa kufuatilia wakimbizi wa UNHCR nchini Somalia, idadi ya wakimbizi wa ndani kutokana na ukame mwaka huu pekee inakadiriwa watu milioni 1, huku wengine takriban 500,000 wakiwa wameyakimbia makazi yao kutokana na migogoro na ukosefu wa usalama.